Kwa majina naitwa James Njoroge, a true Pan-Africanist, na ule peke yake Kenya mzima anapatianga president ndimu. Mimi ndio peke yangu president akifanya hivi hivi, dan kupatia chungu mimi nampatianga ndimu. I just want to warn the president or the government kwamba sisi ni wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga, na sisi tuliletwa hapo kwa hii handshake yako hapo na Raila Amolo Odinga, sisi hatukuwa mafala. Kwa sababu gani? Kuna vitu zingine kama sisi, because ODM always stand for democracy. Na hizi vitu sasa tunaonaona kwamba sisi hatuwezi penda. Mimi kama mtu ODM, we can suspend hii mambo yetu ya handshake yetu na president. Because sisi ujinga mnaleta kwa nchi, mimi maoni yangu sipendi. Juzi tuliona kwamba vijana wamechukuliwa. Than creating this vijana job, waende wakuwa productive kwa society ama wafanye nini, wapewe job, wanaenda huko wapewa 200 200, wanaenda kuvuruga kwa kanisa. Ni kama the government or the system or mwenye alikuwa amemtuma, wanataka hii government yetu ikuwa na laana. Unataka hata vijana walaniwe. Au kama unakubali vijana sahii wanaenda kwa kanisa kuleta vurugu, ni kama unaenda kuchokoza Mungu. And that's why sahii tungekuwa sehemu ya baridi, najua inawaka. Kwa sababu hizo jinga ndogo ndogo, how do you go and even provoke God? Unajua sisi watu kama watu ODM hatuta entertain vitu kama hizi. Hiyo kitu kama hiyo kuchukua magoons waende kwa kanisa kupiga watu kwa kanisa mpaka wanapiga pastor. We don't know hata vitu za kanisa waliiba. Hiyo ni laana kwa nchi. Na sisi kama watu ODM hatuwezi kubali vitu kama hizi tendeke. Unajua we can stand on our own. Si lazima tufanye kazi na wewe bana. Because vitu kama hizo ndio tunafanya tukaenda kwa wananchi, wanatuuliza swali kama hizo. At this size system of this juncture of time bado unapata mambo ya goonism. Yes, the only goonism tulijaribu ni ile ya nini, ile ya kitambo, ile ya 207, ile Men in Black. Na ndio baba wakaona kwamba hizi system cannot work. We are taxpayers, tunalipa pesa nini, tuna pay these security firms watulinda, watufanyie vitu poa poa. Lakini hizo vitu wanafanya hivi, to me it's not making sense bana. Hii president bana, tupatie dimu. Kama uwezi kama nini, sisi kama watu ODM we can still donate expert. Kama umeshindwa kupata expert mzuri kwa hiyo chama yetu, chama yenu ya UDA, upate mtu CS wa security poa, tuko we can donate for you as nini, an expert from ODM. Because hizi vitu inakuja tulemea hapa mbele. Just recently usikia shule zinachomeka. Kwa sababu gani? The same same thing, hizo vitu ndio wanaboro. Wanaona kama saa hii hata kanisa kumbe mtu anaweza enda na piga pastor. Na watoto wetu pia wanaona. Au kama sasa wawezi wacha kuchoma shule. Watachoma eta. Yes, because hizo kama hiyo. We are paying tax. Na saa hii hata security waliwekewa budget. Vitu kama hizo zifai kwa happen in a country. You want to provoke God bana. Ah, nyinyi hapa ni wakora bana. Yes, sisi kama watu ODM, mi personally sana sana I can suspend my handshake with the UDA. Because vitu kama hizo tukienda kwa wananchi kuwauza serikali inatulemea, inatupiga chenga. Hii mambo ya goons imetoka na wapi? Are we ujua Kenya imefika kwa we are a mature democracy. Hii mambo ya goonism tunakataa sisi. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga na wale ODM wanatuambia kwamba tukua na side wa wananchi. Hizo venye kama hizo hatuwezi kubali. Ama hii this government is a failed government. Yeah, that's why sisi kama watu ODM we can go it alone. Si lazima tufanye kazi na wewe because with us we have the policy yetu vile tunazambia wananchi. Hii mambo this time of era. Hata mtu akisikia from Nigeria, mtu asikia from South Africa. At Kenya kuna vijana government wanatumia ama wanasiasa wanatumia kwenda kupiga watu kwa kanisa. Even if you don't respect the pastor, respect hata hiyo mambo yanayosemekana ni church mali Mungu yako. This is very bad bana. Sisi kama bwana wafuasi wa Raila Amolo Odinga tumekasirika sana. Baba hakuacha nchi hivi. Yes, baba hakuacha nchi hivi. Wanangoja baba akufe ndio ulete vitu kama hizo. That's why mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, James Njoroge, kwetu ni Karatina, tunakataa mambo kama hiyo. City government need to work. Government need to ujue kwamba Kenya in Africa, Kenya is one of the country that nini demokrasia yao imekuwa matured. So vitu kama hizo kuleta hapa, that's why Kenya inaenda ku host Cup of Nation because mali tumefika. Wakisikia kwamba watu wana nini wanapigana watu, hata the same same goon wakisikia Kenya wamechapa na Nigeria, they can go beat the players because we don't have order. So vitu kama hizo ndio tutajaribu kufanya nini? Yes. So mimi personally na request my fellow Kenyans. Government, hebu tafutie vijana kazi. Usiwache vijana idle. Because wanasemanga nini, idle mind is our nini a devil workshop. That's why hao vijana wanaweza chukuliwa na 200 200 waende wafanya nini? Waende wavuruga hata kanisa. Kanisa is a place of worship. Tunagopanga hapo. So una vijana wanaenda mpaka wanapiga watu kwa kanisa bana. Mpaka watu simu inaibiwa. Are we or we suspend our constitution? Tufanyeni hivi, tu suspend katiba yetu kwamba Kenya is not a constitutional state, it's a jungle. Kila mtu afanye nini mambo yake. Yeah, because we are paying tax hii gari kukuja kutoka kwetu Karatina mpaka Nairobi, we are paying double price. Kwa sababu gani? Ndio hizo matax ziende kwa hizo vitu kama insecurity. Na hapo tunaona vile vijana wanafanya nini? Than creating job for this vijana. Mr. President bana, hapana. Hii tunakuwa na kazi ngumu bana. That's why tukikuja huku mimi naweza kupatia ndimu tena bana. Hii machungwa tuwezi kupatia. Because hizo jinga ndogo ndogo hii tunalemea.
Sisi Raila Amolo Odinga alikuwa ametupromise last time 6000. Sasa hii ingesha kutuma hiyo pesa kitambo. Because job creation alikuwa anaenda kuweka. Sasa hii umeng'ang'ania vijana, sasa hii job imekuwa job wako nayo ni kuwa goon. Unajua sasa hii goon imekuwa professionalism in Kenya. Unataka kuvuruga pastor, unataka kuvuruga bibi. We are living in a confused world bana. Hii confusion mimi ndo nakatanga. Where degree holder looking for job, job holder looking for degree. Wale wako single want to be married, wale wako married want to be. You see that confusion? Mimi hizo confusion ndio mimi sipendangi. That's very bad. Yeah. See, wale senator wamekuwa two term wanataka kuwa governor. Wale governor wameserve two term wanataka kuwa senator. You see that confusion? Ah, bana, this confusion is si poa bana. So Mr. President, sisi kama watu ODM hapo karibuni tuta reconsider again of working with you. Because sisi uongo tukwenda huko chini inatulemea sisi. Yes, tunafanya tunakuwa enemy to the people. And Baba told us kwamba always we go where people are. Na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga hatuwezi kosa na wananchi na tutaenda mali yako. So hii mambo zingine tuachie bana, tuachie bana. Huwezi kuwa vijana saa hii tunakaa kama yatima. Hii the only kazi unapata. Afadhali tuweke free wifi hapo vijana wanaweza bet. Wangoje nini? Wangoje betting. Than kuemploy vijana 200 waende wapige kelele. Au kama utasikiaje president kama uta politician mwingine pia atumie hao vijana wakuja hapo State House. Na this vijana ni wako daring, wakupatia so mbili wakuja hapo wanaweza kuja. Yeah, because hawana kazi. Shule zinachomeka kwa sababu hizo jinga tunafanya. Because hao watoto wanaona kitu tunafanya. Wanaona brother yake amesoma na hana kazi. Anaweza amua kuja fanya nini? Aende kwa kanisa achome. Ama aende kwa shule achome because haoni nini umuhimu ya kanisa ama umuhimu ya shule. So than kunini kumaintain vijana wetu wakupatia job opportunity unawatumia hivyo. That's very bad. Alafu ukishaua na maana leo pia wameanza kupewa ile nini ile human rights ile walikuwa wanasema wa compensate wale wamekuwa kufa kwa maandamano. Tuanze ile enzi yetu pia bana. Ile siku tulikuwa tunapiga baba Raila Amolo Odinga hapa tukifanya maandamano bana. Hata pia tulikuwa considered. Some of us lost life, property and vitu kama hizo. Isikuwa selective saa kama hii. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga wana ODM tunasema hivi. We are suspending our handshake with the UDA mpaka vitu ilainishe. Vitu kama hizo insecurity kuji kome. Hizo mambo ya kuhangaisha mambo ya human rights hiyo pia tutaki. Because baba alipeana nini 10 points agenda. Kwamba kwa hizo 10 point agenda zake kitu ya kwanza pia alikuwa amesema kwamba wasteful resources. Mr. President, you are ever traveling. Kila sana sasa najua very sure ndege yako inaguruma kwa airport. Unataka kutoka. Leo tumekuona sasa hii kuna possibility utatoka. Na kama I'm very sure kama Wakenya wanataka kusema nasema kweli. Hebu tuangalie kama Friday kama president atakuwa ametoka nje. Kama nasema uongo. Tumpatie mpaka Friday kama atakuwa ametoka. Ndio umekuja mwambie Njoroge kumbe unasema unawekelea president. Yes. So mimi kama James Njoroge nakataa vitu kama hizo. President, don't be wasteful, president. Sasa I'm very sure gari ndege yako inaguruma hapa Wilson ama ilikuwa JKIA. Hiyo inatoka. Inataka kuenda. Na mimi nitakuuliza kama Njoroge, umetoka hapa umeenda France ama umeenda Germany. Ni nini umeleta? Because utumii pesa yako, unatumia taxpayers money. Na hiyo kwa 10 point agenda baba alisema wasteful resources. Hiyo ndege bana inatumia pesa mingi, taxpayers money. Unless kama unaenda na baiskeli yako, which of course I doubt. We are doubt. Kama unatumia baiskeli yako sawa, wewe enda tu. Lakini kama tunatumia ndege yetu na pesa yetu na hii vile fuel imepanda. That's why sasa hii kwetu Karatina tunakuja na 300 mpaka Nairobi. Leo nimelipa 600. Kwa hivyo hiyo nikuuliza ati because hiyo kitu is one of the nini zile ma tax ililetwa ndio president apate nafasi ya kufanya nini? Kufanya development. Development money kwenda France bana. Hizo jinga ndio tutaki. That's why we are bullied even in a country like US. Kama US mliona juzi, sisi we are entertaining the US people, na juzi mliona kwamba kuna jamaa mwingine hapa ya just a nini a Somali nini citizen amekataliwa kwenda kurefisha tu game US. Kwani World Cup ni kitu ya kukataa mtu? Na sisi hapa tunabembeleza na kuleta hapa Ebola hapa center. Ah, hapana bana. No, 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 sisi tu mafala. Kama sio Mr. President tukapatie ndimu. Just World Cup peke yake unakataa mtu kunini kuenda kwa sababu hata hana nini? Ah, hapana. Sisi hapa unakuja ama tuletea ugonjwa na tu complain. Mimi tunasema hivi US. Kama si nyinyi hamtatupatie 1 million job wa Kenya waende huko, usijenge hiyo kitu hapa. Tumekasirika. Just kupea mtu bwana visa peke yake aende US bana kwenda kurefisha game, unakataa. Na sisi that's why sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga we suspend hiyo talk yetu na UDA kidogo mpaka vitu ilainishe. Because hatutaki laana. Baba sasa akiamuka apate kama sisi na tumelenga wananchi atatulani. Kwa hiyo machache sema thank you so much, may God bless Kenya. Asante sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, Mkenya halisi, the only guy mwenye peke yake anapeanga president ndimu just in case akifanya makosa. Na akifanya mzuri pia nampatia chungwa. Nataka kusema hivi, I just want to Echo the sentiment that imesemekana watu wa kanisa kwamba kuna ka attitude, kuna ka kitu inakuja, kasumba ingine inakuja kwa akili ya Wakenya kwamba Kenya imekuwa ni kama jungle, there is no law. Nimeona juzi kwamba vijana wetu wadogo wadogo walienda kwa kanisa kuvuruga, na mimi nasema hivi, Kenya, we are the taxpayers, tunalipa ushuru kwamba to support our security system, vitu kama hizi si happen na the then government kwa sisi ni wale watu wa Raila Amolo Odinga, wale tumekuwa tumeingizwa kwa hii serikali, hatukumpigia, tulikuja ku stabilize the government. Na kama hivi ku stabilize the government, me personally nasema hivi, I can recommend my party to walk out because hizo vitu wanafanya fanya inakuwa ngumu sisi kuenda kuuza the second term of the government. So sisi kama wana ODM tulistuka sana juzi, tuliona kama mavijana wanaenda kwa kanisa kuvuruga, goons na hizi magoons, na tunajuanga kanisa inakuanga protected area like the State House and other government offices inakuanga protected and restricted area. How comes vijana wanaenda mpaka wanavuruga mali kwa kanisa? Hata kama mnaogopi mambo ya ogopi pastor, ogopi as an individual, but respect because is a spiritual place whereby tunaamini kwamba sisi kama Wakristo tunaamini kwamba mali Mungu anatajwa hapo, ana presence yake inakwanga hapo. Hata kama uogopi binadamu, please ogopa hata Mungu. Na hiyo bado ina set a bad example kwa other country. Usikie hata watu wengine wa Nigeria ama country nyingine wasikie kwamba Kenya watu wanaenda kuvuruga kanisa. Na that's why hata mimi na suspect, that's why hata shule inachomwa kwa sababu hao vijana au watoto wetu wa shule wanaona vitu tunafanya kwa society kwamba mtoto anajuanga kanisa ufai kuenda kuleta vurugu mpaka watu wanapigana mpaka unaiba kwa kanisa. Kwani these people, you don't respect God? Na sasa huku ndo unakuja hapa kama sisi wa ODM unatupatia pressure tuende tuuze hiyo kitu kama hizo. Hiyo vitu hata kwa hiyo siku ya Uhuru Kenyatta, siku ya Raila Amolo Odinga, siku ya Kibaki na hata siku ya Moi. Siku amesikia kanisa imeenda kuvurugwa. Hapana. Sasa sisi kama watu ODM we fail to understand na tunakuwa na pressure mingi sana kuenda kuconvince wananchi kwamba nchi iko sawa, president anafanya kazi. Vitu kama hizo tukienda wanatuuliza hizo mambo ya goonism, si government iko wapi? Because we are tuko na more police officers, tuko na my intelligence. Hebu jaribu kufikiria kwamba unataka hata vile ku overthrow the government. Hapo atakushika. Au kama si mambo ya planning ya goons wa hizi. So mimi nataka kuambia government hivi. Kenya is a mature democracy. Ufai ikifika kwa kiwango whereby tulishapita hiyo ni wakati. Huwezi fika whereby unatumia vijana kwenda kuvuruga. Dhana vijana wetu ni vijana wadogo, watafutiwe kazi. Na kama unafanya kazi mzuri kama hiyo ya goonism, then goonism ikuwa cleared kwamba ikuwa professionalism. Vijana wasome na kwa payroll. Lakini sikuwa negative hivyo. Hiyo vijana wetu kama wako hivyo na hiyo nguvu yote, waandike kwa polisi, wapewe chance na government wakuwa police officers. Ndio vitu kama hizo, au ndio wasaidia nini security. So sisi kama watu ODM tulistuka sana and we are considering leaving the government kwa sababu hizo vitu kama hizo ni hard for us kuenda kuconvince wananchi kwamba the government is working. Despite the government pia inasukuma mambo yako, inafanya kazi mzuri sana, lakini vitu ndogo ndogo hivyo. Na president pia nakuomba hivi, ukishindwa na huyu mambo ya insecurity, we as ODM members we can still donate expert. Tuko na expert mingi sana, utoe Murkomen, because if you treat Murkomen normally, this guy will treat us abnormally. Hii mambo ya security imemlemea. But the PS Raymond Omolo is working very hard. Lakini huyu boss wake ni kama amelemewa. He was more into sport sana. Sasa hata Murkomen tunaomba tu arudishwe kwa wale Minister of Sport. Hapa kwa security tulete mtu mwingine expert kutoka ODM akuje kustabilize hizi mambo ya goonism because imekuwa too much, people are scared. Na hivyo mwendo kama hivyo, hata mambo ya 2007 post election ilianza tu hivi. Hizi mambo vituko vituko, kesho utasikia vijana politician mwingine wamemobilize wakuja vuruge huko State House. Unaweza uwezi don't take chances bana. So hii mambo ya goonism mimi personally kama James Njoroge nakataa mambo kama hizo. Na serikali please watch out kabisa. Yes, hii mambo imekuwa too much, pressure imekuwa mingi. Sasa hii mpaka international community wanaongea hii mambo ya goonism kukuja kuvamia kanisa. Na vijana wetu tunawajua tu. Tumejuana tu, wengine pia tunajua jua tu, tumejua. Na government wanajua hao watu zaidi because government wako na mechanism kujua, government wanajua mpaka mahali niko sasa naongea, wanajua kila mtu, kwa kila citizen wanajua. Waweze shindwa kushika hao vijana na waulize nani aliwatuma. Na kama mmoja aliwatuma alikuwa ametumwa na politician na anataka kuvai, akuwa banda sifai kwa Afrika hata kwa ballot. Hizi mambo jiga dogo dogo bana, sisi hatutaki ku entertain bana. Kenya is a mature democracy bana. Na Kenya is going to host Africa Cup of Nations. Na vijana kama hivyo, tuseme just example ama mfano of football, iseme Kenya ichape hata na Ethiopia.
See this, the goons watatumwa waenda kugonge players, wachape players of the opponent wale walikuwa wamefunga Harambee Stars. Kama vitu kama hizo hatuwezi zuia sahihi. So it is high time kama as a government or as a country or we suspend our constitution. Tukua kila mtu afanye biashara zake, ama tu suspend our constitution sasa, isikuwa constitution, isikuwa na country iko na sheria, ikuwa kama jungle, kila mtu afanye kitu anataka. Na hapo ndo tumeshatoka. Baba Raila Amolo Odinga ndiye alileta kitu inaitwa democracy. Mtu akiongea mambo yake, kama unapiga one term, two term, no term, hiyo ni haki yako bana. Hivyo katiba imekubaliwa. Ama kama katiba yetu ni mbaya, then tuvunje basi. Kila mtu tukua jungle. So vitu kama hizo inarudisha nchi nyuma. Hatuwezi kuwa na development. Kama mtu alikuwa anataka kuinvestor, ameona kama vitu kama hizo zikitendeka, hata government wenyewe ama hizo ma investors hawezi kuja kuinvest mahali hakuna security. Yes, wanaogopa bana, maisha yao iko hatarini. Kama kanisa unajuanga is the safest place, na mtu anaenda anavuruga. So what do you expect? So mimi I fail to understand vitu kama hizo. Mimi sitaki na tutakataa. Tuwezi kuwa laana kama hizo. Raila Amolo Odinga sasa akaamuka kwamba apate mtu kama mimi, mtu ODM kwake, vitu kama hizi zinatendeka kwa nchi na we don't condemn. Itakuwa ni laana kwetu. So Mr. President, sisi na government wa Kenya tuna condemn vitu kama hizo, kama watu sisi kama watu ODM, on behalf of ODM we condemn ile kinatendeka pale All Saints Cathedral pale nini Holy Basilica of Saints Cathedral. So sisi tunakataa, tuna condemn vitu kama hizo. Usikubali, usipatie goons chance cooperate their activity. Na hivyo vile nini hivi ndivyo ndio nini ilianza hii mambo ya goonism ndili hata wa brothers wetu wa Mungiki walianza tu hivyo. Ilikuwa very hard because walikuwa wanatumika na politicians kuja ku cause mayhem kwa country, na imekuwa ilisumbua serikali mpaka the government waliturn against them now kuwaua brothers. Na kama hawa watu pia kitu nafanya hawa watu behave hivyo because ukosefu ya kazi bana, kazi ndio hawana. Give them job uone kama hiyo mambo ya goonism itakuwa hiyo goonism itaisha because they don't have employment, they have to support their family. So vitu kama hizo inafanya nini? Kwa ukosefu ya kazi ndio inafanya hao watu wakuwa wanapewa tu si pesa mingi, 200 waende wavuruge. Yes, mtu atawapatia 200 pia ukuja uvuruge president kwa State House. Na wijo ukosa, hatuwezi penda vitu kama hizo bana. So government, please take this thing is a clerical call kwamba hii mambo ya goonism whip out of the country. We don't want to entertain those kind of nonsense. Kwa hiyo machache nasema thank you so much, may God bless you.